Ndio maana RPC wa hapa nimemtoa, wala msitafute sababu nyingine. Nimemtoa kwa sababu alishindwa kusimamia hii kazi. Nimemleta mwingine, RPC mpya yuko wapi? Hebu simama. Yuko hapo Abdun, tena mweupe mzuri kava na RPC. Ninataka mambo yawe yanatendeka haraka. Wewe mtu anapotea mtoto wa kwanza, anapotea mtoto wa pili, mpaka wanafikia 7. Wewe RPC, mbona watoto wako hawajapokea? Angepotea hata mke wako usingechangamka au mume wako. Ni lazima watu tuchukue hatua. Haiwezekani mpaka tunaleta polisi kwa ajili ya operation kutoka Dar es Salaam kuja kusimamia hapa, wakati hata hapo nao polisi wa kufanya operation. Halafu ati kwa sababu na manyota wewe ni polisi OCD, RPC. Haiwezekani. OCD wa hapa yeye bado yupo. Bado yupo. Naye aondoke. Najua yuko hapa ananilinda. Naye leo sio OCD hapa. Ni lazima watu tufike mahali tuwe tunawajibika katika maeneo yetu. Watoto 7 wanapotea, hakuna kinachochukuliwa hatua, mpaka tunaleta polisi wa kina saba asikuja kufanya operation. Upo na nyota zako, kuchukua hatua, lazima uwajibike kwa matendo hayo. Wakina mama hao waliopotelewa watoto na familia wameumia. Mkoa wa Njombe umepata doa kubwa. Siku nyingine yakitokea ya namna hiyo, mkuu wa mkoa unaondoka, DC unaondoka, DAS unaondoka, katibu tarafu unaondoka, mpaka mwenyekiti wa kijiji. Ikiwezekana na katibu wa CCM hiji na nani, wote wanaondoka. Ili kusudi tufike mahali tuwe tunachukua hatua haraka. Lakini nitoe wito kwa ndugu zangu, watani zangu wa Bena na ndugu zangu wa Kinga, huwezi ukatajirika kwa kuua mtoto. Saa nyingine unaua mtoto wako, ni mambo ya ajabu sana. Mimi sijatia sahihi mtu kunyongwa, lakini nikiletewa kesi kama hizi nitamuomba malaika wangu, inawezekana nikasaini.